Swala hilo tuliangalia na political goodwill kwamba ni kama hatusomi kwa yale ambayo yametukumba
Kabla.
Kabla ni kwamba unapata jambo lililofanyika wakati ule Msando akiuawa kiunyama, ambaye alikuwa afisa wa ICT katika IEBC, na kwamba tulitarajia kwamba haki itendeke na wahakikishe kwamba familia imepata haki na serikali ihakikishe kwamba jambo kama lile haliwezi rudiwa tena. Waweke mwisho katika maswala kama hayo ya kuwa watu wanatoweka kiunyama. Manake serikali ina uwezo wa kuwapatia usalama wale maafisa ambao wanajua kwamba wanashughulikia kura na ni maafisa ambao wanapata changamoto mingi kulingana na wajua kwamba kura za Kiafrika zimekuwa kwamba na tetezi kwamba kuna wizi, kuna nini. Sasa lazima tuwaweze kuhakikisha kwamba maafisa wale ambao ni wa maana sana wamepewa usalama wa kutosha. Tulimsikiza Chebukati akisema kwamba usalama wanao wanashirikiana na maafisa wa polisi kwamba wahakikishe kwamba kuna usalama wa kutosha, na wakatuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha. Iweje sasa hivi tunapata kwamba afisa wa IEBC ambaye anasimamia sasa ile Embakasi East constituency anaweza kutoweka kama hajamaliza kazi? Ina adhari gani kwamba ni yeye ambaye anasimamia ile polling center? Kuna adhari gani? Manake kwamba hajamaliza kazi sasa.